Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mkaka Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, Jeshi Music, Jeshi Mbunge, au ni majina ya msanii huyo Harmonize ambaye sasa hivi anakinukisha kinomanoma. Ila siku zote unaambiwa ukimsifia sana mtu, yani masifa yakizidi, basi lazima atavuruga sehemu moja ya Konde Boy. Tunafahamu kabisa alikuwa anasubiriwa sana nchini Kenya, watu walikuwa wanamsubiri kinomanoma kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kwamba ataenda kukinukisha zaidi na ataenda kufanya bonge ya interview ambazo yeye alikuwa anazitegemea kuzifanya, na alikuwa anahitajika kukutana na waandishi, sawa. Kwa hiyo kama design fulani hivi waandishi wa habari nchini Kenya wamechukizwa sana na kitendo ambacho Harmonize alikifanya, ambacho sasa hivi ndio gumzo katika mitandao ya kijamii, na watu wakizungumza wakisema kabisa ya kwamba yale ambayo Diamondplatnum alikuwa anazungumza juu ya Harmonize ya kwamba anatakiwa hakikisha kabisa kwamba anamheshimu kila mtu, awe mkubwa awe mdogo, anamheshimu. Basi wakasema kabisa kwamba design fulani hivi kama Harmonize ana lose, yani anapoteza kile ambacho design fulani hivi kama Harmonize ana lost, kwa maana alikuwa anatakiwa hakikishe kabisa kwamba anakuwa na heshima, alafu pia unakuwa na utii. Na tunafahamu moja kati ya kitu ambacho huwa kinasemekana kabisa kinarudisha nyuma maendeleo ya Waafrika wengi is time. Africans huwa wanaambiwa kabisa kwamba hawajui kumanage time. Hiyo ni moja kati ya gumzo kubwa sana ambayo kiukweli labda tu watu weusi wameshindwa sana kuhakikisha kwamba wanatimiza ama wanafuta mitazamo ya watu weupe kuonekana ya kwamba Waafrika wengi sana hatujui kumanage time. Hivyo Harmonize ameweza kuwaudhi waandishi wa habari nchini Kenya, na waandishi hao wa habari nchini Kenya wakasema kabisa ya kwamba bora tu wa support wasanii wa nchini kwao, jamaa na madharau sana huyu Harmonize, ndivyo waliweza kufunguka. Mimi nataka nikudondoshie historia ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Imekuwa ni gumzo kubwa sana sana. Watu wanazungumza ya kwa wanasema Harmonize ameshika sana TZ na anakubalika pia katika mabara ya Ulaya. Maana hata moja kati ya msemo ama tunaweza tukasema kabisa ya kwamba kitu anachokitumia yeye ama ngao yake ni kwamba Konde Boy Music Worldwide ndo kitu ambacho yeye anaamini hivyo na ndio kauli mbiu ya lebo yake. Lakini nikueleze tu kwamba msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amejikuta akiingia kwenye lawama sasa hivi na waandishi wa habari nchini Kenya, na wakati nchini Tanzania anatengeneza kinomanoma, lakini ameharibu upande wa nchi hiyo ya huko Kenya baada ya kuwachelewesha na kukataa kujibu maswali kwenye mkutano wake na wanahabari. Hii imeweza kuelezwa kuwa mkutano huo wa waandishi wa habari ambao ulipangwa ufanyike saa 5 asubuhi, lakini ukabadilishwa ratiba mara mbili kuwa ungefanyika saa 9 kamili alasiri na baadaye ukatajwa tena kufanyika saa 1 kamili usiku katika jengo la Kenrail Towers. Kwa hiyo ikawa kama design fulani hivi Harmonize amelosi. Kwanza kabisa alichelewa, unaona kwenye hicho ambacho alikuwa amepangiwa, alafu akakataa kujibu maswali kwa waandishi wa habari, na inaonyesha kabisa kwamba hakutimiza lile ambalo alikuwa ameambiwa. Kwa hiyo wakachukiza sana. Unajua umeweka appointment na mtu kwamba wanatakiwa wakutane kwenye eneo jengo la Kenrail Towers, alafu yeye kama design fulani hivi Harmonize amelosi hajakutana nao, na mambo mengine mengi tu kibao ambayo yanamuandama sasa hivi mkaka huyu hapa. Na baadhi ya magazeti mengi sana yamechapisha na kuweka hadharani kabisa kuonyesha kitendo cha kuchukizwa sana na hiki ambacho Harmonize amekifanya, na wakiweza kuchapisha picha yao pia katika gazeti. Na moja kati ya gazeti ambalo mimi naweza nikakunukulia ambalo limeweza kuandika msemo fulani hivi ambao kiukweli unaweka kabisa wazi ya kwamba Harmonize aliwaweka media hizo huko nchini Kenya kusubiri kinomanoma wanahabari hao, na wakachukizwa sana. Ni moja kati ya gazeti ambalo linajulikana kama Star Wars, na nikaweza kuandika kabisa kwenye upande wa Social Bite ya kwamba Harmonize keeps the media waiting, walks out on them. Hiyo ndio ilikuwa headline ya gazeti hiyo. Yaani Harmonize sasa hivi ni hatari hatari, amekuwa gumzo, amekuwa kichwa cha habari kwenye kila media ya uko nchini Kenya, na si kwamba amekuwa eti ana make headline kwa mambo mazuri, hapana. Amewachefua waandishi wa habari, na tunafahamu kabisa mwandishi wa habari ni mtu wa kuheshimika sana. Mwandishi wa habari anaingia popote. Ya unaweza ukafika sehemu ukakuta maaskari hawaingii, lakini mwandishi wa habari akaingia, kwa sababu mwandishi wa habari sometimes ana act kama mwanasheria, yani anaweza akakudefend kwa namna moja ama nyingine. Hivyo amewachukiza kinomanoma na wamechukizwa, ndio maana wameamua kabisa wamchafulie jina lake kama design fulani hivi, tunasema hivyo, maana wameweka hadharani kila kitu ambacho mkaka huyo Harmonize amekilosti na amekifanya hawajakipenda. Kenya wakaendelea kufunguka na kuandika hivyo katika mitandao ya Kijamii katika social media nyingi sana, wakaweza kuandika maneno haya hapa, mimi na kunukulia. Wakaandika hivi: "Let's listen to the gang tone, hashtag at Harmonize TZ." Alafu wakasema, "Kenyan, let's support our own, these likes are of Harmonize are trash." Unaona? Alafu wakaweka viemoji vya mtu anatupilia trash kwenye dustbin. Alafu akaandika ile madharau this nigga ameonyesha media, alafu akaweka viemoji vya kulia. Licha tu kuchelewa kuanza kwa mkutano huo, waandishi wa habari nchini humo wamesema kuwa Harmonize aliongea kwa dakika 3 tu na hazikupungua, yani zaidi ya dakika 3, na kisha kukataa kujibu maswali yanayohusu lebo yake ya zamani ya WCB. Waandishi wamesema awali kabla ya mkutano huo waliambiwa na waandaaji wa tukio hilo kuwa kutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja baada ya kumalizika kwa mkutano huo, lakini haikufanyika hivyo. Mwanamuziki huyo alifika katika ukumbi huo wa mkutano na wanahabari akiwa ameongozana na walinzi wake wanne na baadhi ya waandaaji wa mkutano huo. Mimi nakunukulia pia kingine ambacho kimeweza kuandikwa na Wakenya. Wamechafuka jamani, wanahabari wa Kenya wakaandika hivi: "This is why we listen to Wamlambezi." Tunafahamu kabisa Wamlambezi ni moja kati ya song ambayo kiukweli kwa sasa hivi ilikataliwa kule nchini Kenya, lakini bado inaendelea kuhiti hata na TZ linapigwa. Na wakaandika, "So at Harmonize TZ comes to Kenya to launch his name in the song after moving to Konde Boy Gang, nigga has refused to give media an interview." Alafu wakakataa, yani wakaweka vimoji vakashukua na hasira. Mimi naendelea kudondoshea story. Kuna moja kati ya media mbalimbali ambazo zimeweza kumkamata mwandishi mmoja ambaye alikuwa kwenye tukio hilo, anajulikana kama blogger Omi Dala, amesema kuwa Harmonize aliingia na kuongea muda mfupi kisha kuondoka, na kuna baadhi ya waandishi walijipanga kufanya naye mahojiano. Na nukuu kutoka kwa Omi Dala akasema hivi: "Tulikosa hadi picha, aliingia na kutoka kwa msanii mkubwa, kufanya vile ni mbaya sana, kwani tulibaki kama mashabiki wake tu, hatukufanya kazi." Hata hivyo akazidi kufunguka zaidi, wakasema tumejitahidi kutafuta upande wa Harmonize kuzungumzia tukio hilo, lakini jitihada zimegonga mwamba. Na baada ya tukio hilo imeeleza kuwa Harmonize alienda kwenye kipindi cha 10 over 10 kutambulisha wimbo wake huo wa Uno. Waandishi wengi wanafunguka na kuzungumza kabisa kwamba walistahili kuheshimiwa kama alivyoheshimiwa mwanahabari wa Tanzania wakati akitambulisha wimbo huo. Na baada ya hilo hapo kutokea kwa waandishi hao kulalamika kinomanoma, na wakasema kabisa ya kwamba wao walikuwa wanastahili kuheshimiwa sana kama walivyoweza kuheshimu wanahabari wa Tanzania. Unaona maana unajua Harmonize, moja kati ya kitu ambacho pia kimeonyesha dharau kubwa sana na Wakenya wakachukizwa na hicho kitendo. Alifanya interview pia na akatambulisha song lake huku TZ. Sasa imekuwaje nchini Kenya ameshindwa kuwaheshimu wanahabari na akakataa kujibu maswali ambayo aliojiwa? Kwa hiyo kwa hivyo ambavyo yeye alifanya ilileta show mbaya. Vipi sasa, kwa sababu sasa hivi Harmonize amesafiri kwenda nchini Uganda kwa ajili ya kutambulisha tena wimbo wake huo mpya wa Uno, itakuwaje? Mambo sasa hivi ni moto, na vile ambavyo tunafahamu ya kwamba Harmonize anazidi kuhit kinoma noma na kila mmoja anamfuatilia akitamani ya kwamba ni moja kati ya upcoming musician ambaye anafanya vitu vizuri zaidi, anatengeneza ngoma kali, ni mbunifu na ni mshindani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini anazidi kuvuruga, anazidi kuharibu. Unajua ukishaharibu katika media ndo basi tena. Media ni moja kati ya vyombo ambavyo vitakufanya wewe ukahit kinoma noma na ukakubalika. Na pia media ikiamua kukuchafua ni 0 minutes, yani dakika 0 tu wanakuchafua kinoma noma na unachafuka kweli, yani si kwenye mitandao ya kijamii, si wapi, wanakuchafua kinoma noma. Hivyo Harmonize kama design fulani hivi amelosti, maana amezingua kiukweli, amezingua tena sana na ameweza kuzingua upande wa nchini Kenya. Kwa hiyo sasa hivi bana, niweze tu kukwambia kwamba amepoteza na amewaudhi sana waandishi wa habari wa nchini Kenya. Hivyo waandishi wa habari wa nchini Kenya wakaamua kabisa ya kwamba kwa siku ambazo zinafuata, siku za usoni, ni bora tu wakazidi kusupport wasanii wao kwa sababu wanawaheshimu, alafu wakaona kama design fulani hivi wasanii wa TZ wa kibongo wana madharau. Hii yote amepeleka Harmonize, maana Chibu alishawahi kufika kule nchini Kenya na hajawahi kuonekana kwamba anadharau, na wasanii wengine wengi ambao wameshawahi kufika kule na haijawahi kusemekana ya kwamba wana madharau. Kuna mdada Nandy ambaye alishawahi kufika na watu wakamkubali kinoma noma, hajawahi kuonekana kama ana madharau, lakini Harmonize yeye ameweza kuchefua jina la TZ la Tanzania na kuonyesha ya kwamba maybe wabongo sometimes wakipata bana wanakuwa na kiburi, wanakuwa na dharau. Lakini hii ni kwa upande tu wa Harmonize, maana ndiye amejichafulia yeye na kuharibu sifa nzima ya jina lake. Sasa hivi watu wanamtazama kwa mtazamo mwingine wakisema aisee, dogo anakuja kwa kasi alafu atalosti, na amesahau yale maneno ambayo aliweza kuambiwa kwamba kitu ambacho anatakiwa akifanyie msitizo zaidi na awe makini nacho ni kuheshimu kila mtu. Heshima ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya wewe ufike mbali, na ukumbuke kabisa kwamba mafans ni familia yako. Media pia ukiwa kama artisti ama na wewe ukiwa Uko kwenye industry ya music. Amini kabisa kwamba media ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya pia wewe ukawa mtu maarufu sana na mtu mzito unayeheshimika. Mimi ni Ania Namba, nimekusogezea historia ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Funguka uzungumzie vipi kuhusiana na hii story ambayo inaendelea sasa hivi, Harmonize kuwaudhi waandishi wa habari nchini Kenya. Bora tu wao wameamua wasapoti wasanii wa kwao, waachane na wasanii wa TZ. Unaona amefanya kitu poa au amezingua? Kwani ina maana ya kuandaa taimu yake jamani, kupangilia taimu yake ya kwamba anatakiwa kuhakikisha kabisa ya kwamba ana manage time yake vizuri na aweze kutimiza kufanya interview hivyo ambavyo inatakiwa. Mi sijaiona interview ya dakika 3 tena kwa msanii mkubwa kama Harmonize, kiukweli amezingua kwa upande wangu. Kwa mtazamo wako pia, mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch, unaweza ukafunguka na kuzungumza lolote. Mi sina la ziada. Kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.